Wafanyabiashara manispaa ya Songea mkoani Ruvuma leo wamefunga maduka huku huduma za mabasi ya nje ya mkoa yakisitisha safari zake. Sababu ya mgomo huo ni kuishinikiza serikali ya mkoa wa Ruvuma kusitisha agizo la kuzuia mabasi makubwa kuingia stendi ya mjini. Tujiunge na Geoffrey Nilahi kwa taarifa kamili.
Channel 10 imeshuhudia mabasi yanayofanya safari zake nje ya mkoa yakiwa yameegeshwa kwenye yadi zake, huku abiria wakielezwa sababu ya kusitisha safari kuwa ni mgogoro wa stendi ya mabasi, ambapo wamiliki wa mabasi wanapinga agizo la mkuu wa mkoa la kupiga marufuku mabasi kuingia mjini.
Katika tiketi tumeambiwa tuje hapa saa 11:30. Tumekuja hapa tunasubiri usafiri, matokeo yake usafiri hamna, tunaambiwa sijui mgomo sijui nini nini. Tunaambiwa tukae tuvute subira mpaka sasa hivi saa ngapi hii?
Ile stendi ni haina miundombinu kukamilika na inaleta usumbufu hata kwa sisi abiria. Hata tukija hapa mjini hapa mkoani hapa, mara nyingi tunaingia gharama nyingi sana kule ile stendi ambayo haifai. Lakini kwa wale wanayesema viongozi wanayesema stendi iwe mjini, hata sisi wote abiria wa mkoa huu tuna support kwamba stendi iwe pale pale kwa mwanzo.
Mimi naunga mkono kabisa kwamba kule kwanza stendi ya Msamala haina miundombinu vizuri, usiku hakuna taa, vyoo vyenye shida, ulinzi hakuna.
Kwa upande wao, kampuni ya mabasi ya Superfeo wamesema kuwa wakiwa wanajiandaa kwenda kupakia abiria stendi, wakapokea taarifa ya vitisho kuwa kama ataondoa gari yoyote itavunjwa vioo, hivyo wakaamua kusitisha huduma.
Pigiwa simu, bwana, gari yako inapita hapa, tunaiharibu sasa hivi. Kwa hiyo kuhofia hilo, basi mkurugenzi alipiga simu usiku huo kwa bwana, tafadhali, kama ni nani message zile nilizopata niliziforward kwa tahadhari, lakini sasa ni uhalisia, kwa sababu kuna gari yetu moja, hebu ifuatilie hiyo gari ni gari gani inatoka garage, hiyo wamesema imepita hapo nani stendi hiyo mpya ambayo imekarabatiwa ikienda ofisini, hebu ifuatilie ni gari gani, alafu waambie wasitoe gari yoyote.
Wafanyabiashara wa maduka nao wamewaunga mkono wasafirishaji kwa kufunga biashara zao mpaka utakapopatikana mwafaka wa hatima ya stendi ya mabasi, huku wakiwaomba watendaji wa serikali kuwaonea huruma wafanyabiashara ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiumbishwa kwa matamko ya viongozi yanayokinzana, marumbano ambayo yanawaumiza kibiashara.
Leo hii sisi mitaji yetu inakufa kwa ajili ya viongozi, inakufa mitaji ya biashara kwa ajili ya viongozi kutuyumbisha yumbisha. Leo mtu alijenga Msamala, amekuja kujenga hapa, sasa hizo hela atapata wapi? Na watu wengi hapa wanategemea mikopo.
Katibu wa wafanyabiashara wa stendi Nico Charles amewaambia wafanyabiashara katika mkutano wa pamoja kuwa amepokea taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Songea ya kwamba amewasihi wasafirishaji na wafanyabiashara waendelee kutoa huduma. Kuhusu madai yao, kesho saa 2 asubuhi watazungumza. Kufuatia maombi hayo, saa 5 asubuhi mabasi yalianza safari ya kuelekea Dar es Salaam, Mbeya na mikoa mingine, na maduka nayo yakafunguliwa. Nikiripoti kutoka Songea, Geoffrey Nilahi, Channel 10.